Tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2020 imekuwa siku safi kabisa kwa Watanzania wanaoishi ndani ya mji wa Bukoba, lakini pia na mji wa Mwanza, au vipi bwana? Lakini Tanzania yote kwa pamoja imekuwa ni siku safi, shangwe na vigeregere. Imekuwa ni siku ya mapokezi ya meli kubwa kabisa ambayo imeanza majaribio yake siku ya jana. And by the way, hii ni Syli Classic TV. Asante kwa kuendelea kulike, kusubscribe, kuendelea pia kumsambazia rafiki yako na jirani yako kuhakikisha anapata hichi pia ambacho sisi tunamsogezea. Asante sana. Mimi naitwa Jay Waladha. Ngoja nikusanue sasa nikuhabarishe vile ambavyo meli imepokelewa. Bwana, kama unavyoona kwenye video hapo, hayo ni mapokezi na meli ndio inafika. Unavyoona uwanja umejaa watu, yani bandari nzima ilikuwa imejaa watu. Wengine wamepanda hadi kwenye meli zile za mizigo, wengine wamepanda juu ya nyumba, wengine yani wametapakaa kila sehemu kuhakikisha mtu anashuhudia meli inafika Bukoba kwa mara ya kwanza baada ya kukaa ndani ya miaka kadhaa hivi. Baada ya kukaa ndani ya miaka kadhaa bila kuwa na meli, ilikuwa inarekebishwa, ilikuwa inatengenezwa tena upya. Ni kwa nguvu zake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Zanzibar. Hapa tunamzungumzia Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa nguvu kubwa na kazi kubwa ambayo ameionyesha. Meli yenyewe imeandikwa New Victoria. Hapa kazi tu, slogan kubwa sana ambayo Mheshimiwa pia naye anasisitiza kila siku kwamba kila Mtanzania ambaye anaishi ndani ya Tanzania, kama tayari una uwezo wa kuweza kufanya kazi, basi piga kazi. Usipopiga kazi utakuwa huoni pesa, utakuwa huoni chochote, lakini ukipiga kazi mafanikio utayaona pia na utaweza kuishi pia maisha mazuri kwa sababu tayari unafanya kazi. Hivyo tuzungumzie kidogo kuhusiana na mapokezi kama unavyoona, na baadhi ya watu pia wamejitokeza sana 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 kuhakikisha wanakuja kuangalia kile ambacho wameahidiwa kwa muda mrefu ndani ya uongozi wa miaka mitano hii ambayo tumeikata. Sasa tunaelekea kutafuta tena miaka mingine mitano ambapo mheshimiwa kwa hili na mengine mengi ambayo ameyafanya lazima apite bila kuwa na kipingamizi cha aina yoyote kwa upande wangu mimi. Lakini pia Syli Classic, kitu kingine ambacho tumevutiwa nacho pia ni kuhusiana na tumejaribu kutembelea pia usiku wa leo tumepita pale usiku tukaangalia movement zinakuwa zikoje. Kama unavyojua sasa hivi Watanzania wamepewa ridhaa ya kusafiri bure kwanza kwa ajili ya majaribio, sijui tunaelewana, watu wanasafiri bure, mizigo inasafishwa bure kwa ajili ya majaribio, na hili ni tamko kutoka kwa mheshimiwa, ni nguvu kubwa na support kubwa ambayo anaionyesha. Na tunaangalia pia muonekano wa usiku, meli inakuwa inapendeza, inawaka taa fulani hivi safi. Watanzania wanakusanya vitu vyao, wanapakia mizigo yao safi, yani swadakta, amani ya kutosha, usafiri mzuri kabisa. Na kingine ni kwamba takriban miaka kadhaa hivi ambavyo tulikuwa hatuna usafiri wa maji, na maanisha meli, kulikuwa kama uchumi umeyumba yumba hivi kidogo, uchumi ulikuwa hauendi. Kama unavyojua meli inasaidia sana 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 uchumi kuwepo, hasa hasa kanda ya ziwa. Hapa ukizungumzia Musoma, Shinyanga, Kigoma kidogo, ukija Bukoba, ukija Mwanza, ukija East Africa, kunakuwa kuna mzunguko ambao unakuwepo meli inapokuwepo. Kwa hiyo kuanzia sasa uchumi utabadilika kwa sababu meli inagusa kila sekta ya maisha ya mwanadamu, wakiwa ni madereva pikipiki almaarufu kama bodaboda ama okada, hawa pia nao wanapata wateja kwa sababu tumeangalia movement za hapa, bodaboda kila dakika wanaleta watu na nini, shughuli zinakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia mama ntilie pia nao wanapata fursa mle mle, wale watu ambao wanabeba mizigo wanapata fursa mle mle, mamachinga ambao wanasafiri mara kwa mara kuelekea Mwanza, kuja Bukoba, kuelekea sehemu tofauti tofauti wanapata fursa mule mule. Kwa hiyo meli kidogo inaongeza uchumi wa taifa letu la Tanzania, kitu ambacho sasa hivi hata mataifa mengine yanaangalizia kwetu. Kuna baadhi ya vitu yanakopi sasa hivi kwetu, na ndani ya uongozi wa mheshimiwa na kupitia hili la meli inabidi tuzungumze. Tumeona maflyover, tumeona ndege maea Tanzania ya kutosha, usafiri hausumbui saizi, mabasi ya mwendo kasi haya tumeyaona. Kwa hiyo vitu ni vingi, ni vingi, ni vingi ambavyo amevifanya, lakini kwa sasa kanda ya ziwa, yani watu wa kanda ya ziwa wanaonekana kuwa na bonge moja ya bashasha, furaha na kwa ajili ya usafiri wa maji ambavyo umeanza na sasa hivi iko kwenye majaribio. Kwa hiyo baada ya hapa tamko litatolewa pia na Itaanza shughuli zake kama kawaida. Mimi mwenyewe binafsi itabidi niwe natoka zangu Bukoba mara moja moja na ndugu yangu Aye Mkasa, tunakwenda Mwanza, tunaenda kutembea, kufanya vipindi, kuripoti kutoka Mwanza. Itakuwa babu kubwa. Tunawashukuru sana uongozi wa meli, pia tunashukuru uongozi wa serikali, tunamshukuru pia mheshimiwa, kwa sababu Syli Classic pia tunatambua kwamba kama hatuko kwenye nchi yenye amani, yenye mafanikio, yenye kupiga kazi, tusingekuwa tunaonekana, tungekuwa yani sometimes tunakimbizana na watu na vitu kama hivyo, inakuwa haipendezi. Lakini kulingana na kwamba tupo ndani ya Tanzania, tunaishi amani na upendo, tunapendana, tunafanya kazi, kwa hiyo tunajivunia pia kukaa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Asante sana kwa ndugu yangu yoyote ambaye ameangalia clip hii, lakini pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Syli Classic kila update ambayo tunaweka. Asante pia kwa wewe ambaye unaangalia lakini uweki comment, lakini tayari umeshaangalia, na kama ukiweka comment unakuwa umetisha mara mbili zaidi. Kwa niaba ya crew nzima ya Syli Classic Media, mimi naitwa Jay Waladha.
Tunamshukuru mheshimiwa kwa kitu hicho alichokifanya, ni kitu fulani cha Kinyamwezi. Tunamkubali mheshimiwa na tuna kneel down man, tunapiga magoti, tuna salute. Kitu hichi so bella wanangu wa BK Town, so bella so led, mzigo ndio huo, mzigo mpya. Live tour ndo zetu. From Bukoba up to Mwanza, Mwanza to BK Town, BK Sile. Tufanye live tour wanangu, tutafanya booking, unaweza ukachukua first level ukasiti pale second level, second level whatever, sote ni kitu kimo. Maisha yako sawa. Mizigo ndio hii Bukoba Town, ndizi kama zote, shangwe kama zote. Tanzania bwana, Mungu atubless. Tunashukuru viongozi wetu wa kiserikali na viongozi wetu wa kidini, Mungu abless, tuishi kwa maombi. Tunaomba tuongezewe siku zile 7 kwa mheshimiwa, atuambie siku 7 zile za maombi ili tuendelee kuishi vizuri. Yale maombi ya siku 3 yalitubless mpaka leo ndio nifanye vitu sawa na amazing.
Docha, docha.
Unaona mwenyewe madini kama mbona na stay BK Town, eh? Live lipo so clean. BK Town sile kama South Africa. You can't believe my people. Wanangu wa Mwanza, wanangu wa Chuga, pande za Soweto, Moshi, wanangu wa Memorial, uwanjani pale dondokeni hapa BK Town, BK Sile. Njia ndo hizi zinafunguliwa Kampala kama zote. Tule bata wanangu. Live tour ndo target zetu.
Tuwekeze.
Mungu tuwekeze, invest, safirisha ndizi, watu wawe free wafanye biashara. Meli ndio hii, mkuu alishafanya yake, tupo free. Tufanye biashara nzuri, tuheshimu watu, respect, tuwe humble, no matter what we look guys. Tanzania ndo nyumbani, land of free man, you know what I'm saying?